Sasa hapo taratibu hizo nafikiri zimeshakamilika kwa ajili ya rais kushuka hapo. Ukimwona hapo waziri wetu wa mambo ya nje ambaye alishafanya safari hiyo tangu jana, tukimwona akiwa kule Malawi kwa ajili ya kuangalia taratibu nyinginezo hapo, akimpokea sasa hapo rais ambaye muda si mrefu akishuka hapo. Wasafiri huongoza safari hao wengine wakianza kushuka, wahudumu hao katika ndege na baadhi ya maafisa wengine ambao wameambatana katika safari hiyo, na kisha bila shaka Rais Samia Suluhu Hassan atashuka hapo. Viongozi wengine kutoka taifa hilo la Malawi, na vile vile tukimuona hapa waziri wetu wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula naye akishuka akiwa hapo kwa ajili ya kupokea. Yeye alishafanya safari hiyo akiwepo hapo Malawi tangu jana tulishuhudia akiwepo huko. Naam, sasa Rais Samia Suluhu Hassan huyo akishuka rasmi kwenye ndege hiyo, maanisha kwamba tayari wasili hapo, akikaribishwa na wenyeji, viongozi mbalimbali wa hapo, na ongezi mawili matatu, karibu mgeni. Naam, sasa Naam, sasa tayari ameshashuka hapo na kuingia kwenye gari hilo sasa kwa ajili ya kuenda katika sehemu husika ambayo ataenda kukaribishwa na kufuata ratiba nyingine. Ndio ambavyo hali ilivyokuwa hapo, Rais Samia Suluhu Hassan akishuka hapo katika uwanja huo wa Kamuzu nchini Malawi kwa ajili ya ratiba ambazo zitafuata mkutano wakuu wa nchi wa SADC ambao utafanyika kuanzia 17 na 10 na kuishia 18 Agasti mwaka huu kwa muda wa siku mbili. Alianzia pale Dodoma safari yake akitua hapo Malawi na taratibu nyingine. Mimi ni Halid Ganga na tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea huko nchini Malawi. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali hapa hapa TBC 1.
Yeah.